Wakati mwingine tunakuwa na hasira au tunapandisha jazba.
Na wakati mwingine tunahisi kwa jazba au hasira tulizonazo tunaweza kutatua matatizo.
Lakini sidhani kama maamuzi tunayochukua pindi tukiwa na jazba au hasira ni sahihi.
Yangalikuwa ni sahihi, sidhani kama ningalikuwa na msongo wa mawazo kiasi hiki.
Hello baby. Mambo. Poa tu darling. Umejuaje? Seriously? Baby, lakini nimekumisi. Huwezi kuja leo dear. The whole family tunatoka for an Easter dinner. Sijali baby. We'll arrange that another time. Nadhani ni Whisters. Nilimuuliza mama, akaniambia nimuulize baba. Hivyo nikamuuliza baba. Usijali mpenzi, nitakusimulia tukikutana. Dia, tutaongea baadaye, kuna mtu anagonga mlango. Abe?
Tutaondoka baada ya dakika 10. Natumai uko tayari.
Hakuna neno mama, nitakuwa tayari.
Stefan, usisahau kubrush nywele.
Ndiyo mama.
Afanya haraka.
Sawa mama.
Baraka.
Sawa mama, nimekuelewa.
Baba,
Unasemaje mama? Nyie tangulieni tu, si twaja sasa hivi. Ehe, unasemaje mama?
Kuna jambo moja ningependa unielezee. Linahusiana sana na mambo ya tamaduni zetu. Hasa ningependa kufahamu taratibu zote tangu kutaka kumchumbia binti.
Okay. Sawa.
Na mimi nilikuwa nasubiria tu.
Unaona mbwago?
Sikiliza kwanza Madaraka.
Unaona mbwago?
Sikiliza, subiri kwanza. Ndio maana nilikuwa sitaki kuja na wewe huku.
Hapana. Pumba.
Mungu wangu. Yala!
Baba!
Madaraka, umefanya nini?